Geofrey Ruta, mhitimu wa shahada ya sheria mwaka 2024 katika Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Nimezaliwa wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera.
Naam.
Nimeanza shule ya msingi hapo mwaka 99, tukaendelea, lakini kwa changamoto za hapa na pale hatukumaliza shule on time kama ambavyo tumeanza kuja kumaliza 2007 hapo, lakini kwa changamoto kadhaa kadhaa.
Naam.
Nyumbani kwetu sisi tumezaa watoto sita. Tumezaa watoto sita, wakaka tuko watatu, lakini na wakike wako watatu. Mdogo wangu mwingine wa kike alifariki miaka kidogo iliyopita, miaka hiyo ya 2002 2003. Kwa hiyo tukawa tumebaki watoto watano.
Migogoro ya wazazi ilileta mgawanyiko katika familia.
Kama watoto tukawa hatuna namna ya kufanya, we have no any other means. Tukasema wacha tutulie, tuangalie nini kinachoendelea, kwa sababu tulikuwa tunajaribu kushauri wazazi, na wakati ule mzee alikuwa hataki reconciliation. Mzee akaondoka, mama naye akaondoka, na kibaya zaidi hakuniambia ameenda wapi.
Rahisi.
Nilikuwa darasa la tano.
Okay.
Darasa la tano. Kwa hiyo nikajikuta familia yote nimeachiwa mimi. Sasa watoto wote nilivyoachiwa mimi nikasema nafanya nini? Na
Mama aliondoka, alienda wapi? Pengine aliondokaje? Aliwaaga ama ilikuwaje?
hakuaga mtu, kwa sababu yani yeye baada ya kuona amesumbuliwa na mzee na akashindwa kukaa nyumbani kwa sababu ya vurugu za mzee, akaamua kuondoka. Na mzee naye akapotea, naye hakuonekana tena. Wananchi wengi pale ambao walikuwa wanatufahamu sisi Ngara, na kwa sababu pia tumeishi kwenye mazingira ambayo ni very decent, kwa tuna nidhamu, tunaishi na watu vizuri, hatuna shida na watu. Kwa hiyo mzee baada ya kuondoka, mimi nikaanza kutafuta vibarua ili nifanye walau wadogo zangu wasiishi kwa kuhangaika. Ukumbuke na mabinti, ili mwisho wa siku tukaingia kwenye mgogoro wa kifamilia au asasi watoto. Kwa hiyo nikajitahidi kwa maintain wadogo zangu vizuri.
Sawa sawa. Kwa wakati huo mlikuwa mnaishi nyumbani au mlikuwa mmepanga ama mlikuwa
Tulikuwa tunaishi tumepanga chumba kimoja.
wote watano?
Yes, watoto tunakaa chumba kimoja. Sasa kwa sababu mzee na mama aliondoka, mimi kipindi mzee na mama hawajakosha, mimi nilikuwa naishi na kwa marafiki zangu. Sasa ilivyoondoka mzee na mama, nikasema sasa siwezi kuacha wadogo zangu wakaa peke yao kwa mazingira kama yale. What I did, kile chumba nikakitengeneza partition. Pazia kubwa nikaweka pale, nikatenganisha chumba cha binti na cha kwetu wa kiume. Sasa nikajitahidi naenda shule, nahimiza wadogo zangu waende shule, lakini mimi simalizi muda kamili wa shuleni, nawahi kutoka ili niingie mtaani kutafuta vibarua ili kidogo nitachokuwa nakipata kisaidie wadogo zangu. Namshukuru Mungu niwakuza wadogo zangu wakakua, lakini zote walikuwa kwa changamoto, lakini tuendelee nao taratibu hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaa ndio hivyo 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 mpaka nikamaliza darasa la saba.
Mpaka unamaliza darasa la saba, Ruta, kwa kukumbuka, kuna wadogo zako wengine pengine walianza kwenda shule ama ni vipi hapo?
Ndio. Yes, kuna actually baada ya kuona changamoto kama hizo, wadogo zangu wengine walikata tamaa, wawili walikata tamaa.
Yes.
Binti mmoja na kike mmoja, wa kiume mmoja, wakasema sisi hatuwezi kuendelea na shule kwa sababu yaani unaenda shuleni unakuja hamna chakula, alafu hamna cha kufanya, ni nini? Sasa nikasema hii lazima nifanyie kazi. Nikakaa na wadogo zangu chini, nikawapa elimu, nikawafundisha, na mimi ni mdogo lakini kwa sababu ni mkubwa wao nikajitahidi kuwaelimisha kwenye mazingira ya kwamba waelewe maisha tunayopitia wakati huo ili tuende vizuri.
Naam.
Namshukuru Mungu wakati huo nilikuwa najaribu kuwa mjanja mjanja na kuchangamka akili kwa sababu nilikuwa najiengage na group tofauti tofauti za vijana wenzangu, na by then nilikuwa na hudumu kama kijana wa chipukizi, ambapo chipukizi kama unavyofahamu ni darasa maalum kwa ajili ya kutrain vijana ili kujua maendeleo ya nchi yao, kujua chama chao wapi kimetoka, na mwisho wa siku hata anapokuwa anajua, anakuwa anafahamu historia vizuri ya Tanzania yake. Kwa hiyo nilikuwa kule, ile ikanifungua akili, nikajikuta na idea nyingi sana hata za kujisimamia mwenyewe katika maisha. Wakati namaliza la saba, also I have the same challenge. Changamoto zote zilikuwa ni sawa. Nimemaliza la saba, natakiwa nikaanze form 1.
Naam.
Kwa hiyo nikatafuta usaidizi ama udhamini wa mimi kupewa support ya kwenda kuanza shule.
Yes.
Na kwa nini nitafute udhamini ama support? Ni kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinahitajika ili nikaanze form 1. Na sare ya shule, madaftari, viatu, nini. Sasa kwa sababu sikuwa na uwezo kujikimu wakati ule, na kumbuke bado naendelea na wadogo zangu huku wasikwame hata mmoja.
Naam.
Kuna mzee mmoja pale Ngara Mzee Kabaiti. Yule mzee amekuwa ni supporter mkubwa sana. Alikuwa ni miongoni mwa wazee ambao walisimamia vijana wenzangu wote pale Ngara na wakaanza kuchangisha michango ili mimi niweze kwenda shule. Kwa hiyo wakachanga, ikapatikana kiasi cha fedha, nikashoneshiwa uniform, Nikapewa necessary zote, all necessary conditions za mimi kwenda shule nikapewa pale. Kwa hiyo nifaulu Ngara Sekondari.
Ulifaulu shule gani? Naam.
Shule yangu nzuri sana, naipenda ile shule. Lakini nilifaulia pale Ngara Seko.
Masomo yakaanza.
Yakaanza masomo.
Naam.
Mwezi wa kwanza ukaanza vizuri, mwezi wa pili ukaanza vizuri. Ukumbuke ni baada ya kuwa nimepewa support, kuna fedha kiasi fulani nimepewa kwa ajili ya matumizi.
Ndio.
Sasa Mungu amesimama hapa, nikachukua ile fedha ya matumizi nikaingiza kwa nyumbani pale, nikafanya matumizi pale ili wadogo zangu wasipate changamoto. Kwa hiyo ikatusaidia, wadogo zangu wakaenda shule na mimi nikaendelea kwenda shule kama kawaida. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu changamoto zikaanza pale ambapo tulikuwa sina tena, tulikuwa tuna support ya ndani, nini kifanyike? Hatuna chakula, hatuna nini. Kwa hiyo nilichokifanya nikaandika barua shuleni niombe kuwa naondoka kabla ya muda ili nikatafute vibarua mjini nipate hela ya kula. Walimu walikuwa ni wakali, walikuwa hawapendi. Nikafikia hatua nikawa nalazimisha mimi sasa, kwa sababu ya mimi sasa nikaanza kumka wadogo zangu nyumbani siwezi kukubaliana. Kwa hiyo nikaa ninaenda nafanya vibarua vyangu mjini na deki napika. Kwa hiyo nilikuwa ninapika napata chochote kitu, walau kile kidogo ninachokipata kinakwenda kusaidia nyumbani.
Familia,
Maisha ya sekondari nikahitimisha, licha ya kuwa ni kwa kuchechemea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tukamaliza.
Naam.
Tukakaa tena, bahati mbaya matokeo yalikuja hayakuwa vizuri sana. Nikasema kwa sababu pia nilikuwa na moyo wa kusoma, nikasema wacha nisife moyo, niendelee kupambana, nitafute usaidizi niweze kurudi shule tena.
Ndio.
Wakati niko na wadogo zangu pale nyumbani, niliwaza nikasema nafanya nini kuhusu hawa watoto ili walau niweze kujikwamua nikatafute maisha yangu huko.
Yes. Yes. Baada ya matokeo kutokuwa vizuri.
Yes. Nikawa sina namna ya kufanya, lakini nilipataga taarifa alipo mama. Nikasema sasa wacha nifanye kazi kwa bidii, nitafute pesa, nauli, niwapeleke hao watoto ili baadaye niangalie namna nitakavyoweza kumwacha kuwaacha kule kwa mama, afu na mimi nikatafute maisha yangu.
Pengine Ruta, kwa wakati huu ambapo baba na mama walitengana na wakakuacha wewe na ndugu zako, hamkuwahi kuwa na ndugu?
Ndio.
Maana tunaona wakati mwingine kuna wengine lakini kulikuwa kuna mjomba, kuna bibi. Kwa upande wako Ruta ilikuwaje?
Sisi pale Ngara, mzee wangu mimi ni Mhaya, kwetu ni Bukoba, kijiji cha Kasharu, na pale Ngara hatukuwa na ndugu, lakini ni jamaa zake na mzee ambao kimsingi nimekuwa nikiwafuata mara kwa mara miaka hiyo kuomba usaidizi wao, hata waweze kuongea na mzee aweze kunipa support, lakini hata wao wakawa wanaogopa namna ya kumface mzee.
Ndio.
Wakawa wanaogopa, na wengine wenye uwezo wa kuongea naye vizuri, they were not ready to give us support.
Okay, na kwa upande wa mama pia labda?
Hawakuwa tayari kusaidia. Kwa upande wa mama wapo, lakini kiukweli maisha chini kidogo duni. Lakini tulikuwa tunashuka kule kijijini kwa wana mama, tumeishiwa chakula muda mwingine, mimi sina alternative nyingine, napeleka wadogo zangu kule chini, wanakaa siku mbili siku tatu, hasa siku za weekend hizi, kwa sababu sio siku za shule, wanarudi nyumbani siku za shule zikianza. Jumapili jioni wanapandisha nyumbani. Kwa hiyo
Ilikuwa hivyo eh?
yes, ilikuwa ni hivyo. Nikasema ndani ya kile kipindi ambacho nilipata taarifa, wacha nifanye shughuli zangu tofauti tofauti, nipate fedha, nauli, nimfuate kule aliko, sababu nilielekezwa vizuri. Kaenda nikachukua, nikapata pesa kichwani, nikachukua wadogo zangu wote nikasafisha, nikampelekea watoto. Kufika kwanza alikuwa surprised, aliniona akaanza kulia. Nimefikaje pale, nimejuaje yuko pale? Wakati naye alikuwa na mpango nasikia kuja nyumbani.
Ulijuaje lakini Ruta hapo kwa uchache?
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa naye pale Ngara muda mrefu sana, na yule mbaba alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana.
Naam.
Sasa ndiye aliniambia kwamba alikutana na rafiki yake na mama, kwa hiyo akamwambia yuko sehemu fulani. Akamwelekeza vizuri sana. Na mimi kwanza nilikuwa naenda na wasiwasi, hivi pale alipoelekezwa nikienda nisimkute nitafanya nini afu sina hela ya kurudia. Kwa hiyo
Ilikuwa imepita kama miaka mingapi
ilikuwa imepita kama miaka 4 5.
hamjamuona mama?
It was, yani ilikuwa ni changamoto sana ise. Kwa hiyo nikafanikiwa kusikia, nikaenda na kutana naye tena mtu kwenye shughuli zake.
Naam.
Nilivyoenda na watoto sasa. Pia pale kwa kinakuta yuko na mtoto kwenye shughuli zake, yani kwanza kama vile alipigwa na butwa akashtuka. Sawa. Akashangaa, akafika, akanikumbatia, kanywa watoto, kaingia nao ndani, tuende ndani, tukaingia ndani, akatupikia chakula tukala. Kikweli nisikia roho yangu kama vile imekuwa nyeupe sasa. Kwa hiyo mimi kimsingi nitaendelea kumheshimu mama, nitaendelea kumheshimu baba kwa sababu ni wazazi, changamoto zao haziwezi kuniaffect mimi kama mtoto. Kwa hiyo najua wapi natakiwa nipite kama kijana na mwisho wa siku nitokeze njia ambayo nadhani itakuwa ni the best kwangu kutokea kimaisha.
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo sikufa moyo, nikaendelea kupambana.
Sawa sawa. Naam, ukawaacha wadogo zako.
Kwa hiyo nilifanikiwa. Yes, kwa hiyo nilivyomwachia watoto pale, mimi sasa nikamwambia mama, mimi naondoka nikatafute maisha. Ukumbuke matokeo yangu fufua hayakuwa mazuri sana kwa sababu nilikuwa pia nasoma kwa mangamangamu.
Naam. Ndio.
Na kwenye hiyo hali huwezi kukutana na zile kejeli za watu. Ilikuwa alisomi, tunajua mtoto wa fulani, babake alikuwa anafanya hivi na yeye alikuwa ni hivi hivi tu.
Ndio. Ni kweli.
Mimi ile haikunisumbua kabisa. Nikaondoka zangu nikarudi na mimi nikaenda Mwanza pale pale kwanza. Lakini nikawa mbali na mama.
Pale ndipo pia na safari yangu ya kuanza kuendelea na vile vibarua vyangu ambavyo nilikuwa nikifanya zamani ikaendelea. Shughuli za usafi, upishi na nini, nikaendelea vizuri.
Kwa hiyo unaposema usafi labda na upishi, kwa ilikuwaje? Tuje kwenye swala la upishi, ulikuwa unapika hotelini ama ilikuwaje?
Sijawahi kupika hotelini. Lakini mimi ni mtu hata gari naendesha gari aina nyingi sana. Yaani naendesha lakini sijawahi kufundishwa na mtu gari. Ni utundu tu ule kwamba nimeona fulani anaendesha gari, nimekalili. Ameweka gia hivi, ametoa hivi, nimekalili. Nimeona mtu anapika, amechanganya hiki, amechanganya hiki, nimeelewa. Kwa hiyo nikaanza kutafuta vibarua pia hivyo hivyo. Miaka hiyo ya nyuma hiyo.
Naam.
Kwa hiyo naenda kwa mtu, watumishi wa serikali wengi watakao niona nafikiri watakumbuka, wengi uhamiaji, watu wa idara ya mahakama, idara ya wapi. Kwa hiyo nimeishi nao vizuri na mpaka leo naishi nao vizuri kwa sababu wengi nimewafanyia shughuli hizo. Fanya shughuli za kufanya usafi, nafua nguo zao, na familia wananipa hela kidogo.
Ukiwa kwako jijini Mwanza.
Yes, Mwanza. Kwa hiyo in that circumstances nikawa napata chochote kitu kidogo kinanisaidia maisha mpaka leo nimefika.
Naam.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefanya kwa muda mrefu sana. Hizo kazi zikanipa mwanga wa mimi sasa nifanye nini. Kwa hiyo nilipomaliza kuwa nafanya vibarua vyangu
Ilikuchukua muda gani kufanya hivyo vibarua?
karibu miaka 3 na sehemu. Kwa hiyo
Hapo kimasomo umesimama kabisa.
nimesimama. Kwa hiyo yes, kwa hiyo nikasema kwa sababu nilikuwa na moyo wa kusoma bado na napambana kunipate hela ili niweze kujiendeleza zaidi, nikaenda kuomba kulisiti Mwanza Sekondari.
Ya, baada ya miaka 3 ikawaje? Naam.
Nikaenda kuomba kulisiti Mwanza Seko pale sasa nikaambiwa, nashukuru sana walimu kwa sababu walinisaidia sana. Bila wao pia nisingefika hata hapa leo. Kwa hiyo akaniambia sasa ili tuweze kusoma na wenzako kituo cha kulisiti, maana inalipa kuanzia 300,000 mpaka 500,000, 700,000 huko wanaendelea, ni viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo kwanza nilimwomba mwalimu kwamba mwalimu, naomba niwe najisomea na wenzangu hapa. Nikamweleza hali halisi ya maisha yangu, kwamba sina namna ya kujikimu kimaisha. Naomba unisaidie nini nafanya najisomea na wenzangu ili nijiandae kufanya mtihani mwezi wa 11. Mwalimu akanikatalia, lakini akaniambia ikiwezekana nikitaka nikiona mara nataka kukubalia, kuna shule naweza nikakupa uifanye, ukiweza tutaenda vizuri. And I said yes, kwa sababu mimi sijawahi kushindwa, napambana. Cha msingi shughuli sio haramu, iwe halali.
Naam. Yes.
Yes. Akaniambia sasa utakuwa una clean hizi toilet zote za Mwanza Seko asubuhi na mapema. Then mchana ingia usome na wenzako bila shida. Sasa Mungu amenipa hii ni riziki amenipa Mungu. Yaani usome alafu ulipe ada, wenzako walipa 500,000 600,000, mimi silipi. Nikasema acha nikapambane. Nikaenda anza kuwa nasafisha asubuhi na mapema alfajiri, nishafika sasa, nishasafisha room ziko vizuri. Naingia darasani na wanafunzi wangu, nimependeza kabisa, naingia darasani, watu wanafanya wamekuja, kuna ambao wanakuta wakati wanafanya usafi wananidhihaki, mimi sijali. Naingia napambana, najua nini ninachotafuta. Kwa hiyo
Wastani vilikuwa kama vyuo vingapi kwa kukumbuka?
vilikuwa vyuo 16. Na hiyo nikafanya vizuri, ikawapendeza walimu, wakanisukuma niendelee, nikaendelea kusoma na wenzangu. Nikafanya hivyo kwa muda kama mwaka mzima, miezi 9, kwa sababu kwa tunajiandaa kwenda kuingia kwenye mtihani.
Naam.
Nafanya, kwa hiyo niliacha kufanya pale wakati niingia kufanya mtihani wangu wa form 4.
Sawa sawa.
Nikafanya na Mungu akanisaidia. Nikapata marks zangu kadhaa. Nikapata na cheti changu cha form 4 hicho kutoka Mwanza Sekondari. Baada ya kuwa nilipata matokeo yangu sasa hapo nikasema nikasome certificate.
Yes.
Kwa hiyo nikapata ile idea kwamba nikatafute wadau mbalimbali ambao wangeweza kuni support ama kunisaidia niweze kufikia yale malengo nilikuwa nataka kuyafikia, kwa sababu nilikuwa nataka kusoma certificate yangu ya utangazaji, lakini nikabadilisha nikaenda kusoma certificate ya sheria.
Yes. Naam.
Ni kupitia harakati zangu nikapata wadau mbalimbali au wadau wa kibenki na taasisi nyingine ambazo ziliweza kunisaidia wakati huo, nikapiga hatua ya kufika hapa leo.
Ndio.
Kwa hiyo niliomba udhamini kwa watu tofauti tofauti. Wakati huo sijaacha kufanya vibarua vyangu, nafanya kama kawaida, nafua, napika, nafanyaje huku na napata hela kidogo, naongezea. Mwisho wa siku nikapata kiasi cha kwenda kuanzia kusoma certificate ya sheria Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza.
Ukaanza.
Nikaanza hiyo 2015.
Ilikuwa mwaka gani hapo Ruta? Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaanza pale, nimesoma mwaka mmoja certificate yangu ya sheria, nimefanya vizuri, nikaprint yale matokeo, bado nina kiu ya kuendelea na diploma, kwa nini nisimame? Nikaanza, nikachukua matokeo yangu ya certificate, nikaenda kwenye chama changu hicho ambapo nilikuwa nahudumu kama kijana wa chipukizi, na namshukuru Mungu wakati niko pale Mwanza nimeshika nafasi kadhaa kadhaa za umoja wa vijana, kwa katibu wa vijana Pamba.
Naam. Naam.
Ukizungumzia Mwanza unazungumzia kata ya Pamba. Kata ya Pamba unazungumzia Sahara ambayo ni kitovu cha jiji la Mwanza. Kwa hiyo pale nimehudumu kama katibu wa vijana wa tawi la Bugando Mission, Nikaendelea nikahudumu pia kama nikaa naisaidia mshauri wa serikali ya mtaa pale, kwa waliamua kunitumia kama kijana wao wa chama na kama mwanasheria wetu wa mtaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikanasaidia kae kanoji ambako nao kadogo, nikaa nikasupport pale kwenye serikali yangu ya mtaa. Nikatoka pale nikaendelea sasa na harakati zangu hizo hizo, na mwisho wa siku nikapata fursa mpaka sasa hivi nikawa nimeingia kwenye kijana wa itifaki wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo wakati natafuta fedha za kwenda kusoma diploma yangu ya sheria, nikapata sapoti kutoka kwenye chama, wadau kadhaa wakanishika mkono. Viongozi kadhaa namba siwataje, lakini viongozi kadhaa mkoa wa Mwanza walishika mkono, wadau wangu pia wa maendeleo wakashika mkono, lakini pia sikuacha kupata shiriki kwenye shughuli zangu zile, pia zikawa zinanisaidia, nikaweza kupata fedha ya kwenda kuanzia kusoma diploma yangu ya sheria.
Ndio. Ndio.
Nikasoma, namshukuru Mungu nilifaulu vizuri sana. Hiyo safari ikawa imepita kwa level ya diploma. Na nilikuwa napambana
Ulihitimu mwaka gani diploma?
2019.
Sawa sawa.
2019, lakini 2020 sikuweza tena kuendelea na degree kwa sababu mambo kidogo yaliingilia, sikuwa vizuri kiuchumi. Sikuwa vizuri, lakini pia ilikuwa ni kipindi kwa tuna harakati za masuala ya uchaguzi na nini, lakini namshukuru Mungu pia kwenye kupambana pia nikapata pia wadhamini wawili watatu wakati huo, wakanisupport kidogo ambacho wakipata, na mimi nikapambana ninavyoweza, nikafika nikafanikiwa kuendelea mbele. Kwa hiyo 2020 nikaacha, siku mwaka ukapita mzima sikuendelea na shule, lakini 2021 mwezi wa 10 nikafanya application kwenda kuomba chuo.
Naam. Ndio.
Niliomba vyuo vingi actually, lakini wakanichagua na nikaamua confirm Mzumbe Morogoro.
Hongera sana.
Nikaanza pia. Sikupata mkopo hapo awali kwa sababu changamoto zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi. Nikuja nikapata mwaka mmoja, baadaye tena ukaja kuondolea, sikujua changamoto, lakini nija kuulizia nikamwambia swala la kimfumo tulikuwa kidogo lina halijakaa sawa. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuwa nimepambana, nimefanikiwa kupata nafasi hiyo, nikaanza kusoma.
Naam. Maisha ya Mzumbe yalikuwaje?
Nimesoma. Maisha ya Mzumbe hayakupishana sana na ya Mwanza.
Naam.
Sema pia niliwahi mapema kuongea na walimu wangu, nikawaelezea nini nafanya, kwa nini niko hapa na nimefikaje fikaje hapa. Walimu wengine walikuwa motivated, though wote hawezi kulingana. Kuna ambao waliamua kunipa support baada ya kuwa nimewagusa, wengine wakachukulia kawaida sana. Nikasema hitaji langu ni hili hapa na nahitaji nifike huku, wakaniruhusu. Nikaanza kupambana, kwa wakanipa baadhi ya shughuli zao kama nilizokuwa nazifanya Mwanza, nikaanza kufanya. Walimu wengi sana Mzumbe wanifahamu, kufanya shughuli zao majumbani hizo nimefanya sherehe kwenye shughuli, nimeenda, tumepika, tumefanya mambo mengi sana. Lakini pia wakati niko hapo Morogoro, nimefika siku hata na miezi 4 nikapata barua ya uteuzi kuwa nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama idara ya vyuo na vyuo vikuu Senate mkoa wa Morogoro, hivi CCM.
Naam.
Serikali ya wanafunzi wenyewe hawakuniacha, wakaona kuna kitu naweza nikawasaidia. Mwaka wa kwanza niliteuliwa kuwa faculty representative, nikawa nawakilisha wanafunzi wangu wa sheria mwaka wa kwanza kwenye faculty board. Ni bodi ambayo inaamua matokeo ya kitivo fulani cha sheria Chuo Kikuu Mzumbe, wana discuss ili kuweza kuyapitisha.
Naam.
Kwa hiyo nikawa mwakilishi wa wanafunzi wangu. Mwaka huo pia nikateuliwa kuwa waziri wa ulinzi, usalama na mambo ya ndani Chuo Kikuu Mzumbe. Nimefanya hiyo nikamaliza, na mwaka uliofuatia tena, kwa kila rais aliyekuwa anaingia aliona namna, nafikiri ni kalama tu, aliona naweza nikamsaidia kwenye hiyo sehemu mpaka namaliza chuo. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 11 2024 ndio nimemaliza rasmi degree yangu ya sheria Chuo Kikuu Mzumbe, na uongozi wangu wote ukawa umekoma pale. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika mpaka siku ya leo hapa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu na sio kitu kingine.
Naam. Ndio.
Kwanza najivunia kuwa na uwezo mkubwa sana wa experience ya kufanya shughuli mbalimbali pasipo kubagua. Hicho namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia namshukuru na najivunia kwamba nimejumuika na watu wengi tofauti tofauti, nimejifunza vitu vingi sana, na kujifunza huko kumenisababisha mimi niwe na uwezo wa kupambana kwenye maisha yoyote yale. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata kwa hiki ambacho nimekipata, nimefika hapa leo, na bado nina shauku ya kuendelea kusoma. Na nilitamani kama ningeliweza baada ya kuwa nimemaliza degree yangu ningepata nafasi kabla hata kwenda law school nikaendelea na masters kabisa.
Hongera sana.
Nikimaliza masters ndio nirudi kupambana na law school, nikae nitulie sasa niangalie nafanyaje mambo yangu vizuri. Lakini natamani sana niendelee na fani hii ya sheria, nisibadilishe, na natamani nisome mpaka juu kwa sababu nina kitu natakiwa nikifanye. Yaani nina kitu natakiwa nikifanye kwenye fani hii ya sheria, nije kuwa msaada mkubwa sana kwa Watanzania wenzangu, lakini na vijana wenzangu ambao natamani wawe inspired kupitia mimi, na mwisho wa siku kufika mpaka hapo tulipofika. Kwa sababu angekuwa ni kijana ambaye sio mtu anayejituma, mwenye moyo wa kupambana, wa kuvuta hata kama nipige nami nifike sehemu fulani, asingefika hapa, angeishia njiani.
Kweli. Naam, Ruta, turudi pia kwenye familia. Baada ya tumeona namna ambavyo ulipeleka watoto kwa mama na wakaendelea, wewe ukaja kupambana na hadi leo umeweza kuhitimisha safari yako amini ya shule. Tuje kwa upande wao pia, maisha yanaendeleaje huko kwao na mama pia?
Ya, namshukuru Mungu, wadogo zangu wanaendelea vizuri, lakini mama wangu pia anaendelea vizuri. Kwa kile ambacho nilikuwa nikipata kwenye historia yangu kama nilivyoelezea, nilimsaidia tukapata ka sehemu kidogo pale Mwanza, na sisi tukawa na kwetu
Ndio. Hongera sana.
kajumba kadogo hivi kana vyumba viwili, watakaa wazazi wangu na mimi nitaendelea kuzunguka zunguka mtaani huko popote pale. Kwa hiyo yuko na wadogo zangu wanaendelea vizuri. Mdogo wangu mwingine ndio anamalizia form 4 sasa hivi, amemaliza mitihani juzi.
Hongereni sana.
Tunaamini matokeo yatakuwa ni mazuri kwa sababu alikuwa anapambana, nipa ambayo nilikuwa nafuatia maendeleo yake anaenda vizuri. Wadogo zangu wengine, mmoja amejiajiri na shughuli zake ndogo ndogo tu hizo za ujasiriamali. Dada yangu mkubwa naye ameshaolewa, yuko kwake huko. Mdogo wangu mwingine naye ni mpambanaji kama mimi, ni fighter. Yeye hakupenda shule lakini alikuwa ni fighter. Yuko Kimara Stand hapo.
Tunasemaga machakaramu eh?
Yes, yuko Kimara Stand hapo, kuna kampuni moja ya Japani ya mwajiri, anapambana.
Okay. Hongera sana.
Anapambana na yeye anajitafuta mdogo mdogo aweze kusogea. Mdogo wangu mwingine yuko Ngara kuna anajitafuta hivyo hivyo. Anapambana, mimi niambia nyinyi pambaneni huko. Nikiwatangulia kufanya vizuri zaidi huko mbele, tutaangalia tena namna ya kubebana upya, kwa sababu nyinyi familia yangu siwezi kuacha.
Hakika.
Hata watoto wale ambao walinisaidia mimi lazima niwasaidie endapo nitapata fursa ya kufika huko tukofika.
Naam.
Yes.
Katika yale ambayo umeyapitia, machungu na matamu tunaweza tukasema ambayo yamekutengeneza wewe na umekuwa shujaa, ni yapi ambayo unayo ya kuiambia jamii?
Kama itawapendeza, naomba ni focus kwenye vijana wenzangu.
Okay, karibu.
Maana yes, ni focus kwenye vijana wenzangu kwamba unapokuwa wewe ni kijana, ni lazima ujue nini unatakiwa ukifanye, nini ambacho yaani nini ambacho unatakiwa ukiwazie kwa ajili ya kutengeneza future yako. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu, tusiwe watu wa kubagua kazi, tusiwe watu wa kukata tamaa, tuwe ni watu wa kupenda kujifunza, tuwe ni watu wa kutaka kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini kihalali. Usichukue mali ya mtu bila ridhaa, usiwe mtu wa vurugu, uwe mtulivu, tuliza nafsi yako, tuliza moyo. Kile kidogo ambacho unakipata kikusaidie.
Ni kweli kabisa.
Yes.
Binafsi mimi nikushukuru sana Ruta, kwa upande wangu nimemaliza kama lipo.
Yes.
Pengine ungetamani kuzungumza pia na jamii kama lipo jingine, karibu wakati wako pia.
Mimi nipende kuiambia jamii yangu kwamba kikubwa tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kupambana, yani tupambane kuitafuta kesho, kwa sababu no one knows tomorrow. No one knows tomorrow. Yani ni kupitia siku ya kesho ambapo kila mtu ataona mabadiliko yake. Kwa wanajamii tupendane, tusiwe watu wa kukejeliana, mtu akiwa anatafuta maisha, tusiwe watu wa kusimangana, kusemana vibaya, mtu akiwa anapambana katika maisha. Hata kwenye maisha ya usomaji tunakutana na changamoto hizo, mtu anakusimanga hapa, lakini kumbe wewe unapiga hatua. Kwa hiyo jamii sasa igeuke, iwe ni msaada wa wale wanaotafuta, isiwe sehemu ya kunyong'onyeza vijana.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Ruta ambaye tumetoka kuongea naye na ametushirikisha safari yake, ni namna gani ameweza kupambana na vigingi licha ya viunzi vingi, lakini ameweza kuhitimu safari yake ya kimasomo. Yapo mengi ambayo amezungumza, lakini mimi nililoshika zaidi ni namna gani vijana kupitia kuheshimiana, ni namna gani hakuna anayejua kesho inaweza ikawa ni njia ya kujipima katika mabadiliko yako. Nami sina la ziada. Hii ni Hello Weekend. Jina langu ni Angela Mondi.